Dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Mtibwa, unashangilia nini? Kikubwa tumeshinda, tunaenda kuangalia kwenye mchezo unaokuja. Al Ahly, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, MC Alger, USM Alger ndo level zetu sasa hizi Yanga Afrika. Hawa kina Mashujaa hawa ni mwembe wa nyumbani, tunatikisa maembe tunakula.
Lakini mtani wako umemwona, naona ameposti kitu anasema wanarekebisha kikosi baadaye saa 3 mkae tayari.
Sasa hawa kwanza mimi wananihuzunisha. Instagram wanasajili. Ukienda kwenye mechi zao wachezaji wale wale. Mimi wiki hii naona sijui wana kipa mpya kwa mchambuzi A, nikienda kwa mchambuzi X wana kiungo mpya. Jana nimeenda Isamuyo kuwaangalia, nakuta na kina Budo, kina Mukwala, kina sijui nani cha Sambi. Alafu sasa kinachonihuzunisha zaidi, saa 10 kamili Isamuyo namuona Mukwala yule pale anacheza nafasi za mbele mshambuliaji. Saa 2 usiku naingia Instagram, Mukwala yuko na timu mpya. Wewe hii timu wako serious wanataka kushindana kweli? Wako serious wanataka kushindana kweli? Ukiangalia mechi ya jana, ukaangalia na mechi ya leo, utagundua hizi ni ligi mbili tofauti. Simba wako kwenye ligi yao yenye ushindani, Yanga tuko kwenye ligi yetu ambayo tunajipigia tu. Hii ligi sio hadhi yetu tena. Tunacheza kwa sababu biologically sisi ni Watanzania, tunapaswa kushiriki ligi ya Tanzania, lakini quality yetu ni kubwa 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 sana, na tutaendelea kushinda hizi mechi. Unaweza ukaziona goli 6 ni nyingi, lakini kuna mtu anakuja kupigwa 10, mwingine anapigwa 8, 7. Hata huyo ambaye mnadhani anasajili sajili anawatishia tishia, sasa hizi tukikutana naye ni kuanzia 6 plus. 6 plus. Yaani mimi siwafichi. 6 plus.
Wanaboresha kikosi chao lakini KEVO.
Ni msimu wangapi wanaboresha? Alishakuja hapa Valentin Noma. Alishakuja Augustine Okejepha MVP material hayo. Budo Mutale kaja MVP material huyo. Jincha Azza huo amekuja hapa MVP material. Debora Fernandes Mavambo amekuja hapa MVP material. Ni katika kuboresha tu huko akasema pesa wanasajili wachezaji wenye umri mdogo. Yanga kuwa bingwa. Sasa wataendelea kurekebisha mpaka lini? Sisi Yanga tunaongezea nyama kwenye kikosi. Wao wanafumua na kutengeneza kipya. Hawawezi, yani hawa watu wezi. Mimi naiona miaka mingine mitatu minne Yanga tunaenda kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC. Hawawezi.
Waoni Simba katika mafanikio katika miaka hivi karibuni.
Nimewaambia watu, only option Simba msimu huu ya kuchukua kombe ni kuiombea Yanga iende nusu fainali. Yanga tukienda nusu fainali hatutapata nafasi ya kushiriki Muungano Cup. Wao wataenda kushindana, watachukua kombe. Lakini kama Yanga tutaishia sijui robo fainali, sijui hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba haiwezi akachukua kombe lolote. Wanaweza wakachukua kombe kama Yanga tutaenda nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani hilo ndo kombe lao. Aidha Yanga tuwe kwenye mashindano mengine, nusu fainali, fainali, tutaacha kushiriki kweli Muungano Cup. Ila tumetolewa mapema sana, tunaenda Zanzibar kuchukua kombe la Muungano. Wana option tu ya kuchukua kombe la Muungano kama Yanga tutafanya vizuri kimataifa.
Unaiona robo finali ligi ya mabingwa kwa kikosi hiki?
Wewe una Depu dakika 10 goli na assist. Wewe una Allan Okello. Wewe una Pacome Zouzoua, una Max Nzengeli, una Mohamed Damaro. Mmemwona kwanza Damaro, usajili umelipa. Hajaja bure yule Jangwani. Katoka Singida, aidha kwa mkopo, aidha kwa kusajiliwa, hela zimetoka. Usajili umelipa mapema tu. Kuna watu wanachukua wachezaji kwanza uelewi wamepewa bure au wamefanywa nini. Jamani, Yanga tunasajili. Yanga sajili zinacheza. Nyie endeleeni kusajili Instagram, mwisho wa msimu kelele za mzee Mangungu. Kwa mfano jana ile goli analokosa Selemani Mwalimu, unatoka shabiki unaenda kumlaumu Mangungu. Unamlaumu Mangungu kwa misingi ipi? Mshambuliaji ambaye ametoka hadi kucheza Wydad Casablanca amekosa pale, unatoka kwenye mic shabiki unamlaumu Mangungu. Mimi binafsi kwa mechi ya jana nimeumizwa na kauli za Ahmed Ally. Sifa ya kwanza afisa habari anapaswa kuchagiza kuwaita watu uwanjani. Yaani Ahmed Ally, management imekuajiri, imekuamini ya Simba, unawaambia mashabiki wenye roho ngumu ndo waje uwanjani. Timu inakutegemea kama msemaji uwaite mashabiki, uwafanye wawe kitu kimoja, uingizie hela klabu kupitia idara ambayo tumekupa wewe ya usemaji, afisa habari. Wewe unakuwa wa kwanza tena kuwafukuza watu wabaki nyumbani. Kiukweli Ahmed Ally ameikosea heshima ligi yetu. Ligi yetu inahitaji mashabiki viwanjani bila kujali wenye mioyo midogo, wenye mioyo migumu. Nyie kama waandishi wa habari mwambieni Ahmed Ally ameukosea mpira heshima. Nyie ndo waandishi wa habari mnapaswa kumwambia, sio mpaka tena mletuletee sisi vipaza sauti. Binafsi kama mashabiki ametukosea heshima. Sisi tunatamani mechi zote, Mtibwa akicheza na Namungo tuone mashabiki wamejaa uwanjani. Simba akicheza na Mtibwa, Simba akicheza na Yanga, Simba akicheza na Azam, viwanja vijae. Sasa wewe msemaji unaita washabiki wenye roho ngumu. Ile Simba mashabiki wenye roho ngumu wanafika 7. Kwa sababu mashabiki, angalia Mama Boko jana ameenda kufanya warm up na wachezaji baada ya mechi. Alafu tena msemaji kwenye maiki anasema mashabiki wenye roho ngumu. Sasa hao mashabiki wote waliofukuzwa na msemaji wao, Waje kwenye mechi za Yanga. Zimbwe si bado wanamkubali, waje kwenye mechi za Yanga, waje kumshabikia Zimbwe. Kama wameshafukuzwa kwenye timu yao, waje kumshabikia Zimbwe na wachezaji wengine. Ila sio tabia nzuri ya Ahmed Ally aliyoifanya. Yeye kama msemaji, kama kiongozi wa mpira, anapaswa kuwaita watu viwanjani na sio kuwaita mashabiki wenye roho ngumu. Mashabiki wenye roho ngumu wanaangalia mieleka basi. Mashabiki wa mpira, aidha timu mbovu, timu mbaya, lazima waje. Barcelona sisi tumepitia nyakati ngumu, lakini ukienda Camp Nou uwanja unajaa. United imefungwa hapa sijui misimu mingapi, inamaliza hadi nje ya top 4. Lakini ukienda Old Trafford mashabiki wamejaa. Sasa wewe msemaji unakuwa mtu wa kwanza kuwabakisha mashabiki nyumbani. Uwanjani utabaki wewe na Mangungu unaangalia huo mpira, amekosea na anapaswa kutuomba radhi.
Bana sawa sawa, nasikia pia mnanyemelea mmoja, mnasema hamjamaliza. Kuna
nani tunamnyemelea? Mimi unajua binafsi kwenye timu yao kuna wachezaji nilikuwa nikiwaangalia naona kabisa quality kabisa ya kucheza Yanga. Nilikuwa nikimwangalia Mpanzu namuona ana kitu. Nikimwangalia Morris Abraham namuona ana kitu. Lakini kwa mwenendo wa Simba hii, kwa wanavyocheza wale kina Morris na kina Mpanzu, binafsi mimi simtamani mchezaji yoyote kwenye timu yao aje timu ya Yanga. Sioni nafasi ya mchezaji yoyote. Sasa hii ni Yanga ambayo Max amalizi dakika 90. Zimbwe amalizi dakika 90. Boka amalizi dakika 90. Mudathiri amalizi dakika 90. Pacome Zouzoua ambaye wote mnaamini hapa ndo mchezaji bora wa Yanga amalizi dakika 90, anabidi atoke aingie mchezaji mwingine mwenye kipaji kingine kikubwa. Wale wachezaji wa Simba. Yaani nimehuzunika sana. Mchezaji mpira huko dakika ya 12 unafunga goli dhidi ya Mashujaa, dhidi ya nini? Jana wamecheza na Mtibwa. Yaani dakika ya 12 mchezaji wa kimataifa star kwenye timu unawafungwa Mtibwa Sugar ya Manungu Turiani, unaenda kushangilia. Tena jana alishangilia kama Lumumba wa kuchovya. Mchezaji mkubwa ana sifa hizo. Pacome amefunga goli la tatu ambalo kimahesabu Mashujaa wasingeweza kufanya comeback. Ameenda kushangilia kidogo, amerudi kujipanga. Yanga hii mchezaji unashangilia dhidi ya Mashujaa iliyotoka na basi Gombe sijui Kigoma, imekuja kucheza hapa, tutakupiga. Hizo staili waachie kina Budo. Sarakasi karuka jana kama amefunga goli World Cup. Nimemshangaza. Na hawa Mashujaa ndugu zangu, tulikuwa tuna mpango wa kuwafunga goli 6, walifanya madharau makubwa kwenye peji yao. Niliingia kwenye peji yao eti kwanza wewe uogopi soko amefika Kariakoo, eti ameona kibango kimeandikwa Supu Day. Kaingia Jangwani, amekuta watu wanakunywa supu, eti anauliza supu ya nini? Anamwambia Ali supu ya chura. Sasa tumewapa chura na wao wakachemshe wanywe supu. Vyura hawa 6 wakachemshe na wao wanywe supu kama ni rahisi. Shukrani sana.